Abort the pregnancy. You know that you are not yet 18 na hiyo inaweza fanya nifungwe.
Turudisha nyuma.
Bonga ukweli basi buda.
Hizi text, hizi nini text zimetoka wapi?
Talk. Si simu ni yako.
Madam?
Simu ni yako.
Simu ni yangu ndio. Like venye umemvuta tu pale amekuja na movie.
Tukanyange mbele.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Na toaje? Hakuna food. Ah, hiyo inakuwa juu sasa ukiona ukipata kama raha,
Excuse, habari zenu?
yes.
Nzuri.
Nikiulize, nikienda na hii barabara kuna tauni yenye iko karibu na hapa?
Kuna soko na before upitie hiyo soko unataka kupita na lami ama unataka vichochoro?
Any. I have no issue. Kuna shortcut na kuna
Asiende tu na hiyo lami
Twende tu na lami.
ni mbali sana. Unajua kuna mwingine ameniambia enda tu, iko tu hapo mbele.
Sitakwambia iko pale mbele. Ah, ni mbali kidogo kama unatumia mguu.
No, okay. So I should nichukue motorbike instead.
Eh, tumia tu bike.
Ah, sawa, asanteni. Okay, and another thing, by the way, mimi naitwa Suzy. Niko pale YouTube.
Yes.
Naomba if you can subscribe to my YouTube channel. Hata mkiangalia kwa mbele, mtaona tunawa record.
Yes.
I hope hamna shida nikiwa record.
Tunaweza jua sasa kitu ya kwanza siku hizi unajua dunia imeharibika. Unaweza kuwa Illuminati, unaweza kuwa unatumia njia zingine.
Hapana. No, no, no.
Kama wamekuwa wengi
Eh.
Sasa hata kama ni watu Illuminati wako na guts za kukuja kuambia msubscribe kwa YouTube channel. Okay, mi si wa hiyo kikundi. So mi niko naitwa Suzy Vibes, niko kwa street nikichukua opinion polls za watu niwaulize sasa economy nakupeleka vipi?
Sometimes somehow high kama mimi mzazi. Saizi kama useme uko na mtoto ako shule, hii CBC inatupeleka mbio. Venye tulikuwanga na support ya serikali saizi hatuna.
Hakuna.
Yeah.
So economy ni mbaya.
Sasa economy iko juu.
Hiyo ndio kazi yenye tunafanya.
sio zuri.
So you can check our YouTube channel. You see the kind of work we are doing. Na ikikupendeza piga subscription.
Sure.
Yeah, ni support niko pale YouTube naitwa Suzy Vibes. Yes.
Na sijai kuona mahali.
Isugai na vile nakuanga famous.
Ami sina MBs. Cha nikifika kwa nyumba nitaenda fanya hivi.
Hauna? Utasubscribe kwa nani?
Kwa Suzy. Suzy? Majita nani?
Suzy Vibes. Si uandike mahali at least usisahau.
Suzy Vibe. Acha niandike mahali basi.
Okay, hii sura mjaiona.
Haki sijai kuona mahali mami.
Na vile naenda mahali mbele Suzy, nakujua, mbona hamunijui?
Mimi sijai kuona mahali. Nasikianga tu rumors sis.
Ah.
But sijai kuona mahali mami.
Okay, mi ndio Suzy. Nakujanga na vibes from the street mpaka nyumbani. Okay, have you subscribed to my YouTube channel?
Niko sawa. Nimefanya tu kusave.
Banda zangu ziko chini.
Ah, sawa. Si ukienda nyumbani you can subscribe.
I can't make it. Yeah.
Na nita appreciate sana.
Nitakutafuta, nitakufollow.
Mnakaa vizuri by the nyinyi ma siblings.
No.
Nikuuliza tu. Nikuuliza tu.
Yeah.
Are you siblings?
No, we are couples.
Nyinyi ni couple?
You remember?
Ay, Mungu wangu. Kaya at least umenihurumia na hii jua yote.
Nini?
So, wacha tu niwaambie. Sisi kama wana Suzy Vibes tulikuwa tunatafuta couples we can make ambassador wa Suzy Vibes and we are gifting 10,000 voucher to appreciate people.
Hapo mahali unataja dogo na Mkenya na pesa.
Ni scam ama ni legit?
Unasonga, I'm not scamming you guys. Mkiangalia ni vile tu hamna data, mngeingia muone YouTube tumekuwa tukigift watu wengi.
Kasina.
And today nyinyi ni watu wa pili kugift.
Wow.
Yes.
How are we lucky?
You're lucky. Tuseme tu leo ni siku yenu. So tuko pale YouTube, we are looking for people who can make ambassador. Wakuje kwa channel yetu wa advise people about marriage. Nyinyi nimesikia nyinyi ni couple, si ndio?
Yeah.
Can you spare 2 minutes we talk? What's your name?
I'm Damaris.
Damaris.
Ken.
Okay. Alafu acha nikuweke kwa mic. Dama, ushaijiona kwa TV?
No.
Kwa serious.
Walai.
Unakuanga na hiyo passion ya kujiona?
Sana.
Sasa saa hii ndio time yako ya kushine. Weka simu yako kwa sauti. Your friend might call you akwambia, "Hey Dama, nakuona kwa Suzy, eh?" Sasa tuko live on TV.
Yeah.
So, can you look at that camera? You pause, tell people to subscribe kwa Suzy Vibes.
Hebu subscribe to Suzy.
Suzy Vibes.
Suzy
Usiache vibes.
Suzy Vibe.
Vibes.
Yeah.
Hapo sasa Dama and you, when you're telling them you pause.
Okay.
Wa subscribe kwa nani?
Hebu mfollow, hebu mfollow.
Kwa Suzy Vibes.
Haya.
Sawa basi.
Nice.
Alafu tusonge pale mbele. Mlikuwa mnaenda wapi ama mnataka wapi?
Naweza tamani upite hii side, nipite na bebi wangu huku.
Si ni pole basi.
Nee, kila mtu uchunga mali yake jameni.
Ni muhimu.
Eh.
Damaris
Yes.
Mlikuwa mnaenda wapi, mnaelekea wapi?
Mimi alikuwa ananizindikisha kwenda kazini. Yeah. Na nipea walk kidogo.
Eh, mapenzi jameni.
Ni mapenzi usicheze nayo.
Nazindikisha mtu wangu akienda kazi.
Eh.
Okay, and you look, by the way, mnakaa vizuri. Then I can tell you, you know, it's sure bet. It's a perfect, no.
Sio chocha. Eh.
Sure.
Mi kama kitu ni mzuri nasemanga.
Hai,
Kama
Sinanga mbaya mbaya.
asante.
shukran.
So, Ken and Damaris, ningetaka kujua mlimeet aje, your first time kumeet mtu wako ilikuwa wapi?
Eh. Mimi sasa like tulikuwa tumeenda bash eh? House party ya mjunior best yangu. So akakam huyo best yangu alikuwa na dem. Huyo dem akakuja na best yake. Sa dama ya my sweetheart.
Huyo dem ni Dama ama ni dem mwingine?
Of course.
Aha.
Sa like kutoka hapo tuka exchange number, tukakuwa tukibonga na tuka move in together.
Eh, Damaris, is it true?
Yes. Yes, true, very true. Pia mimi nilimpenda tu, niliona tu, nilikuwa nauliza nitatoa wapi konta.
Ulikuwa umemdelia.
Eh, nilikuwa nimesha dead kabisa. Nilikuwa nauliza wa
Huh? Nini hicho kilikufurahisha kwake ndio like, oh my God.
six pack.
Wanawake na masifa.
Eh, six pack.
Watu wakatumbo wataenda wapi?
Yeah, tunatamaningi hiyo six pack. Ikikushika tu hivi.
Director, tuko sawa hapa? Tusimame hapa. Tokeni kwa jua. Unajua sitaki mchomeke, sitaki mublame Suzy.
Oh.
Alafu kama hii ni opportunity poa ya kujiangalia kwa kioo. Acha mimi nikae hii side.
Yeah. I don't know.
Mimi nishazoea kuchomeka na hii jua, alafu look at that camera. Mnakaa vizuri, wanakaa vizuri. Wako perfecto. So ilikuwa siku ya bash, nimesikia kuona ma six pack and you were like, "This is the perfect." Nini hicho ulivutiwa kwa Dama?
Eh, hiyo siku alikuwa amenipigia kamini kengine walai. Na ni mali bado si unaona. Alikuwa tu ako sawa.
Eh, nayo ni.
Macho yangu inidanganyaji, of course.
Wow.
Akanikufia, nikamkufia pia.
Mkakufiana.
Nikamkufia pia, akanikufia.
Mkaenda mkasema hii kifo yetu tuipeleke nyumbani.
Nyumbani.
So like tuka exchange number by the way, kutoka hiyo time tukakuwa tukibonga. Tukakuwa tukienda si wawili out na ikakuwa successful.
Successful, we can tell. So far miaka ngapi kwa ndoa?
Lex, tuko 7 now.
No.
Seven.
7 years.
Seven, seven.
7 years.
Yeah.
Okay. Kwani kwa kina ndoa siku hizi kuna hali kuzuri?
Ai,
Kwa ndoa wewe, acha nikuambie kitu moja. Uko raha mstarehe mami.
Unajua mtu akiwatazama, sorry to judge.
yes.
Mtu hawezi sema amekaa 7 years kwa kina ndoa. The way you are smiling, vile mko na mapenzi, mapenzi inakaa ni kama ndio
Mbona?
Ndio tunaanza ndio fresh.
mnadanganyana mkiambiwa you know, eh?
Ah.
Mi economy naweza inunua tu iweke kwetu kwa store. You look fresh, you glow.
Thank you.
Like unajua, unaona the moment umekaa na wife yako, umeheshimiana na umemwonyesha mapenzi, itakaa kama ni fresh. Lakini the moment eti mmekaa bibi umemwachilia nini, lazima uweke your wife vizuri, akae vizuri, at least uko unamtamani daily.
Wow. Uko unamtamani daily. Wanaume mmesikia, weka wife wako mzuri, uko unamtamani daily.
Daily. Daily, yeah.
Na mapenzi itakuwa fresh barida.
Itakuwa fresh barida kila asubuhi namuona tu naona ako sawa.
Fresh baridi. Yeah.
Hapo sawa. So 7 years, are you blessed with babies, baby ama ndo mnatafuta?
I have one boy.
Ako how old?
3.
3 years.
Yes.
Hiyo tumbo haikai kama hiyo.
Ha, huyo mtoto alitoka hapa. Niko na mtoto wa miaka ngapi?
Anaitwa nani?
Lion.
Okay. Jina tamu. So unaweza kuita Mama Ryan, Baba Ryan.
Mama Lion. Yeah.
Yeah.
Sure.
3 years.
Hata bedhe mi hupenda hivyo. Niita baba Ryan nasikia vizuri.
Eh, si kuitwa Ken.
Ah, Ken, unajua
Tulitoka huko, tulitoka kwa mapenzi ile moto moto sana. Saizi ni mama na baba.
Wazazi.
Yeah, sisi ni wazazi wa mtu sasa.
Wow. When you go back, say hi to Ryan. Tunampenda sana. Na mkikuja kwa studio zetu mtakuja na yeye.
Nice.
Wow, yeah.
Lazima.
Niko na kasichana mnaweza kuwa mnalipa mahari pole pole.
Oh, nakadem. Kamali kama wewe.
Kako mali wanaweza endana.
Ni kamali kama wewe.
Ni kadogo bado.
No, okay.
So ningetaka kujua Mama Ryan, those 7 years umekuwa kwa kina ndoa, ni changamoto gani huwa unapitia and how do you overcome it? You're still having that smiling face. Mtu hawezi ama upite changamoto.
Lazima kwa ndoa, kwa wenye ndoa, acha niite wenye ndoa, lazima kukuwa na changamoto. Changamoto ni mingi kama wewe unajielewa. Sometimes huwezi upendi bwanako akuje late hours, Unatamaningi tu mkule pamoja, muenjoy pamoja, lakini anakuja huku saa 5, saa 6, amepata Lion amelala, mimi nimelala, itabidi tena niamke, nimwomie maji, chakula, nichukue hiyo maji tena niipeleke kwa bafu, aoge. Sasa ndio mimi nirudi kulala.
Okay, so the main changamoto yenye unapitia nikikusikiza ni Baba Ryan unafika nyumbani late. Unakuanga umetoka wapi?
Late hours, yes.
Like mimi ni msee. By the way, mimi ni msee wa Man U.
Ah, wewe ni wa Man U?
Napenda sikiza, sijamaliza, mimi ni wa Manchester. So like napenda ball. So like timu yangu ikicheza ama hizi timu zingine rivals kama Arsenal, like lazima uende watch ball. Kama unapenda ball lazima uende watch ball. So unaweza pata ball ni ya masaa mbaya na umeenda umewatch ball. So umepitia pale na mabeshte, umepiga ile sherehe yenu kidogo. So like mmejibamba. So unaona mmeshtuka around 12 ama 11 ndio mnaenda home. So mkienda home naamsha Mama Ryan. So I guess huwa ana catch moto hapo.
Okay, ile kitu naweza kuambia you should improve on that juu okay, unajua ndoa ni yenu. Man U itabaki kuwa Man U. Hata mnaweza wachia kwa nyumba. Sometimes anapeleka na yeye aone yenyewe football inakuanga tamu mkiwa nje. You should work on that.
Yeah. Lazima ndashughulikia.
Si ndio? At least ukuwe na ile juu nimesikia
Yeah. Ile bond eh?
Bond.
akisema anasema mi mambo ya mpira anachelewa.
Eh, eh, eh.
Work on that.
Juu nimesikia akicomplain.
Najua mtu wa mpira. Yeah, you should improve on that. Si sawa?
Okay, nice.
You're serious.
Sawa basi.
Yeah.
Ningetaka kujua 7 years si miaka kidogo. It's not like one month.
Sure.
You have ups and down. Mshaipigana hadi mnapigana mangumi, unapigishwa kwa ukuta?
Kupigana lazima.
Mangumi.
Misunderstanding lazima kwa ndoa.
Ngoja. Kupigana ile ya ha.
Yeah. Lakini wewe unaificha. Ukuange ever ukuwe uko na raha. Hata akiingia hata huyo mume unaweza muosha.
After amenipigelea ngumi.
Eh.
Guy!
Unacheka, unacheka.
We kwa kina ndoa. Okay.
Eh.
Huko niko na drama queen. Lakini nikitoka nje na smile, kila kitu inakuwa fine.
Unamuosha tu vizuri. Yeah. Tunaweza kuwa tumepigana usiku yote, lakini asubuhi sasa babe.
Hizo but acha nikwambie, hizo ni vitu zikuwa kwa marriage.
Kwa hii ni mapenzi kweli?
Mapenzi tamu.
Mapenzi ya vita. Mimi, let me tell you guys, kama uko hapo, wallahi usiwahi kubali violence.
Mapenzi tamu.
Me, I don't recommend. Kama mwanaume anakupiga, we hapa, we budi sort stage. The next time ni anywho.
Kiss.
Hawa nimesikia yo washa ni kushtuana kushtuana. Maybe ndio imefanya kuwe strong, but
Hiyo ni kushtuana.
Eh.
wewe kama unajua hujaichukuliwa busi, don't do that. So, nani anapiganga mwingine?
So of course ni drama queen. Like si wewe ndio drama queen.
No.
Si wewe eh,
Bado you.
kiasi tu, lakini sio sana.
Huoni venye uliniweka alama hapa?
Sio ni makucha tu na sikuwa nimekata.
Ni nini ulikuwa umefanya ndio wekwe hizo makucha?
Hiyo siku alikuja kama amechelewa. Nako zake.
Zetu zetu.
Na zile zetu tu.
Miti.
Hata hakuniuliza swali mbili, ya tatu nilikuwa chini.
Mbona ulimuuliza?
Au unasikia iko inakuwaga hivi. Unaweza fika hiyo late yenye nimesema mi ukam, si ndio? Unakuja una already ukisikia mlango imefunguliwa, unafaa ujirespond kwa akili. Usemeaje mzee ameingia, nafaa. So ali delay. Like so sijui bano like
Si alikuwa amelala.
Imagine alikuja saa 7.
yeah, ilikuwa around saa 7 hapo hivi.
Wacha tu nicheke. Wewe wanawake tutachukua
Eh?
tutachukua nini juu tuseme no, we don't domestic no.
Usichukue miti. So mkichukua miti mtabaki na kina nani?
Ukiona ukiingia kwa ndoa, juu unaenda kwa ndoa, unaenda kwa wenye ndoa.
But ilikuwa tu like lesson. Nowadays nikiingia hivi hey, so ilikuwa unaona na hizo vitu zi hutokea tu kwa marriage.
Na mchapa kihagi hivi.
Lazima ushtue your wife ndo akaage akiwa rada.
Akiwa
Eh,
we wacha tuseme hii ndo akina Baba Ryan na Mama Ryan yao wameitenga ni ya reso.
ah, sio kila siku.
No, no, not every day.
Eh, but we love each other.
Like once per year. Yeah.
Lazima umkumbushe.
Lazima tukumbushane tuko kwa ndoa, tuko baby sitter, no.
Sasa but I hope mpiganangi mtoto akiwa.
Hapana.
Hapana, hiyo ni show mbaya.
Hupasi kuonyesha huyo mtoto ya. Lazima ufiche.
Hiyo sio show poa.
Oh, can I tell you something? This is not a loving matter, by the way. This is serious.
Gender violence, we don't support it.
Okay.
For women.
Okay.
Even for men. If you can solve your things without
Quarrel.
kurushana mikono, me would support to do that.
Okay.
Ni sawa? Isikuwe inafika point. Unajua mtoto wenyu ana grow. Unaweza fikiria maybe haoni.
Sure.
But by the time atafika 5 atakuwa anaona chenye mnafanya na memory ya mtoto, unajua kwa 5 kanaweza kumbuka hizo vitu.
Sure.
Kindly nawaomba tu. Hata kama amechelewa, hata kama wewe umefanya hivi, hujamupashia maji, you be talking. Atasikia tu by words.
Kweli.
Si kuchukua mkono. Ni sawa?
Ukweli.
Don't ever repeat that again.
Yeah.
Ni sawa?
Okay.
Sure.
Improve on that. Same case you improve on that.
Thank you.
Acha nikwambie, vita hakuna mahali itapeleka watu.
Ukweli?
Vile mnapenda aina hivi, imagine kama hakuna hiyo ati ku factory set. Mngekuwa wapi? Mngekuwa mbali. Kama mko na hii mapenzi na bado iko, msikuwe mnafanya vitu kama hizo.
Tungekuwa mbali sana. Sure.
But napenda the fact that you still love each other. Mama, I want you to look at that camera. Wasichana wengi wanaogopa kwa kina ndoa. Mtu anasema maybe mamangu alidivosiwa, mimi sionangi kama kuna true love, my friend alienda akaolewa akatupwa na mtoto, sioni kama kuna true love. What can you tell them? Na hii ndoa yako ya 7 years unaweza waambia aje?
Mi kitu ya kwanza yenye naweza waambia, true love iko. Wanaume wazuri wako huko nje. Kitu yenye unaweza enda kwa hiyo ndoa, ukiingia huko, we mwenyewe we ujue ni wewe mwenyewe. Usisikize ya nje na usitake mtu ajue venye unataka kuishi. Na ukienda na mabeshe zako usisikize venye watakwambia eti fulani bwanako ulimuona na fulani, bwanako ulimuona na fulani. Usitake kujua. Acha wakuambiange kipitia hapa inatokea hapa. Juu ukiiweka kwa akili, hiyo ndio itaondoa, hiyo ndio itabeba kila kitu. Itavunja hiyo ndoa na huwezi kaa. Lazima usimame wewe na ujue wewe ni mama wa hiyo nyumba. Yeah.
Sasa don't listen to what people say. Inapitia kwa hii masikio, inaenda pale. Ukiweka hapa, you go suffer, my sister.
Yes.
Baba Ryan.
Yes.
Siku hizi wanaume hawapendi kuoa.
Hai, wanaruka hiyo story.
I know you have a lot of friends wenye hawajaoa. Si ni kweli? What can you tell them as a man of the house? Wewe ndoa yako unaiona vipi? Can you tell them kwa kina ndoa kuko vipi? Look at them, wanakuona.
Boy child, najua unaniona. Fanya hivi kwa marriage ni furaha tu. Mjipange mapema, muoe mapema, mpate shughuli mapema. Watoi kwanza ni blessings. Shukran.
Shukran. Babies are gift from God.
Yeah.
Nataka kujua unaishika simu ya bwanako?
Mimi sishikangi simu ya bwana yangu kwa sababu nikishika hiyo simu mawazo mengine ambayo itatokea. Naweza pata vitu mbaya nikasirike bure. Yeah.
Hapo sasa simu hakuna kushika. Baba Ryan, unashikanga simu ya mpenzi wako?
Hiyo ukitaka ukufe na pressure, jaribu kuguza simu ya bibi. Usijaribu.
Don't dare.
Don't.
Kila mtu akae na simu.
Hata ukisikia inapigwa hapa. Hata kwa bafu.
Muite tu.
Mwambie tu simu yako ilikuwa inapigwa hapa.
Babe, simu inapigwa.
Ama hiyo ndio siri. Unajua kuna mwingine maybe ni wrong number, usikie sweetheart na maybe si alikuwa anapigiwa.
Yes.
So simu zinaletanga mambo mingi. If you can avoid that, just do it.
Let me tell you. Let me tell you one thing. Kuna mademu wengi wanaongeanga na base, wanaweza kutrick. Na upata huyo umemwandika na huyu jamaa nini, bwanako achukue simu. Sasa poa, unasikia ni kama ni mwanaume. Lakini ni amekuita sweetheart. Siku hizi sisi wanawake unaweza pata tukiitana sweetheart babes. Lakini huyo mume hata understand. Yeah. Hatajua kama huyo ni mwanamke mwenzako. Ataona tu wewe uko na mpango wa kando. Yeah.
Okay. Sasa ningetaka kujua Baba Ryan, umesave aje Mama Ryan kwa simu?
Yes. Nakuwa nimemwita sweetheart.
Sweetheart. Mbona usimwite babe?
Hiyo like hiyo jina ndio mi napenda.
You prefer sweetheart cause hiyo sweet yake ina heart.
Than babe. Yeah, inani.
Okay. All right. Mama Ryan.
I feel poa.
Yes.
Umesave aje Baba Ryan?
Na nimemuita my charm.
My charm.
Yes.
Like charm, Prince Charm.
Ana charm my mind. Yes.
Okay. Hapa kuna mababes ama nini?
Ana boil my mind.
My charm and Sasa tunakuanga na test tu kidogo tu for you to qualify for that 10K.
No. sweetheart. Okay.
Na kwanza natumia nani?
Baba Ryan.
Baba Ryan, the man of the house.
Yes.
Mtafanyia nini hiyo pesa?
First thing, nitalipia mtoi school fees ni complete. Yeah. Second thing, some petty petty issues. There.
Okay, sawa basi. Sasa mi nataka just to confirm. Umesema umemsave my charm.
Yes.
Na wewe sweetheart, mtatoa simu zenu, we confirm.
Yes.
If you guys mmeseviana hivyo, then we call it a day.
Kwa nini prank nini? Si ni ukweli, si ni kweli, si ni
No, it's not a prank. Ah, unajua kuna wengine wanaitishanga nasema, wacha tu nikwambie ukweli nimemsave baba na nani. I have no issue. It's just a test to see.
Ndio yangu.
Kai. Okay. Nianze na nani?
Ndio na yangu hapo.
Yangu.
Eh! Sikia sweetheart, anza na yangu. Ndio ukimaliza utumie bwanangu hiyo pesa.
Hey.
Okay. Acha nione kama kuna mtu ameseviwa sweetheart.
Niko mbali hata.
Naenda kuona kama umeseviwa maybe na jina baby, don't know.
Oh, bebe wengine haya.
Ah, ah. Maybe amesema ni my charm, maybe masaa 8 imefika aseme ni babe.
Babe.
Hakuna haja kusave babe. Amekusave my charm.
Ah.
I thought nitapata amekusave kama babe. Wala hiyo 10K ingewatoka.
Mimi hiyo najua na.
Najua kuna mwingine maybe amesahau, maybe aliedit jana. So, acha tuone kama kuna umesema amesave aje?
Sweetheart.
Sweetheart.
Niko nataka aseme babe. Hiyo pesa ningebaki tu nayo.
Hiyo pesa mpaka tuende nayo bana.
Najua mmenishtua, yani hamjai niona na vile nimekuwa kwa hii area hii for so so long.
Aki hatujai kuona.
Hamjai niona?
Hatujai kuona.
Hatujai kuona. Lakini mi usikia nyu kwa hii area, lakini hatujaipatana. Sijawahi kuona.
Ndio sisi hawa the famous.
The famous.
The famous.
Leo tu. Yeah.
Yo man. So hii 10K imesema mnalipa school fees mfanye 1 2 3.
Yeah.
Alright. Wacha mimi pia nipe mama ideas za kufanya na hiyo 10K. Si ndio?
Yeah.
Okay.
Just one minute. So, Mama Ryan.
Niambie.
Nilikuwa naangalia jina kama nimekusave love. Nikapata kuna message ziko hapa. Hi, did you do what we agreed on? I told you I don't want to abort the pregnancy. You know that you are not yet 18 na hiyo inaweza fanya nifungwe. I know but I'm afraid. I promised kila kitu itakuwa poa and ukitoa hiyo mimba nitakufanyia birthday hujaiona. What do you mean birthday sijaiona? I'll take you to Dubai on your 18th birthday. For real? Yeah. That's why I love you, love you too.
What? Walai simu ni yake.
Hiyo si simu yangu.
Hii simu ni yake.
Hebu ni confirm.
Ama hiyo namba ni yako?
Hebu ni confirm. Hapana, this is not my number. Let me confirm. Okay. Mungu wake wanaume. Lakini venye nampenda. Hoi. Baba Ryan.
Yes.
Hizi ni gani?
Gani?
Hizi message. Nimeona hapo umeandikiwa.
Amekutumia do.
Do gani?
Nini unanionyesha?
Si uangalie vizuri. Hauna macho?
Hizi text zimetoka wapi?
Ni zako, nijibu.
Saa hii umekuwa tu na simu yangu, text zimetoka wapi?
Mimi nashikanga simu yako.
Na hizi text zimetoka wapi?
Simu ni ya nani?
Simu ni yangu.
Buda, simu ni ya nani?
Simu ni yangu.
Na hizi message zimetoka wapi? Nimeona ati kuna msichana mwenye umemtia mimba. Kwani wewe ni malaya?
Hizi text zimetoka wapi? Na unataka kumaanisha aje?
Nakuuliza, simu ni ya nani?
Sasa hii tu umeitwa na huyu demo hapa kando, imekuwa umekuja na movie.
Aya, swali yangu ni, I have a question.
Yes.
Huyu imesemekana ako na birthday 18, utamfanyia birthday mpaka umpeleke Dubai na mtoto wako hata ujei hata moja.
Mimi hizi text sijui venye zimeingia kwa simu yangu. Na hiyo ni
Ni malaika ametoka mbinguni akashukisha zikakuja hapo.
Si umechukua tu tenje yangu saa hii in fact.
Tafadhali bonga mzee.
Sweetheart.
Bonga.
Sweetheart.
No sweetheart ya.
Fanya hivi.
Nifanye nini?
Sasa nini tunavuruga? Ni hizi text sijui mahali zimetoka.
Wewe mwenyewe unajua juu simu ni yako. This is your property.
Yaani udemu kwani udemu anataka kukuharibia marriage ya 7 years?
7 years hata si kitu.
Udemu
Kitu nataka uniambie ukweli. Huyu msichana ni nani? Na mmetoana wapi? Na mlijuliania wapi?
Mimi udem mimi simjui.
Mimba iliingia siku gani?
Hizi text zenye unanionyesha kwa simu yangu sizijui zimetoka wapi.
Oh God.
So like mi sielewi, hata sielewi.
Uelewi nini?
Sasa zimetoka wapi?
Nini hiyo yenye uelewi?
Sio hata sisi tumetoka nawe kwa nyumba saa hii. Tulikuwa vizuri. What happened saa hii?
Oh, ile time yenye nakuonanga ukiingia saa 5 ya usiku.
Kwani udemu anakuharibia marriage aje?
Ile time yenye nakuonanga ukiingia saa 5 ya usiku ukicheka na simu, hii ndio mambo yanakuanga unafanya?
Hakuna kitu kama hiyo.
Uko sure? Unawezaje prove hii? Niambie ama nilambishe hapa chini.
Hizo sio zangu.
Ni za nani?
Sijui venye zimekaa hapo.
Toka bro, ongea. Ongea vizuri.
Fanya hivi, fanya hivi mama Ryan.
Usiniambie tufanye nini. Hiyo tumalizie kila kitu hapa.
Udem, sikiza. Kwani udem ni nani kwako anataka kukuharibia marriage?
Simjui.
Halafu haujui dem na sikiza.
Wewe unamjua?
Wewe nani amekwambia?
Ametuambia aje? Yeye ni Susan Vibe.
Sikiza sweetheart. Huyu dem amekuita kando, sijui amekuonyesha nini na hizi vitu hizi hawezi fanya hivyo.
Message ni za nani? Ama nilambishe simu hapa?
Hiyo ni kuturudisha nyuma, unaturudisha.
Bonga ukweli basi buda.
Hizi text sijui
Talk. Talk like a man. Venye ulikuwa unapeana mimba ndio nataka nijue. Kwani wewe ni malaya? Malaya kuweka kila mtu mimba, uko ile side, unainua hii side. Skirt ukiona hivi kwa barabara huwezi pumzika.
Huyu dem anatakaje kukuharibia ndoa ya 7 years?
7 years si kitu.
Tumebarikiwa na junior boy Ryan.
7 years si kitu. Baba Ryan.
Ryan.
Ryan ni mtoto wetu, sikatai.
Ona, usitaki kuharibia future ya Ryan. Hii maneno ya kuambiwa messages
Tafadhali. Tafadhali, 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 tafadhali. Hebu niambie.
twende hivi kwa nyumba tuongee.
Tuongee nini? Nataka tumalizie kila kitu hapa.
Udem ni nini amekwambia like umekuja umedraft hivyo?
Square but sure. Nataka kujua kila kitu saa hizi.
Sasa tufanyaje? Twende kwa nyumba?
No.
Hebu twende kwa nyumba tuongee.
Twende kwa nyumba kufanya nini?
Sasa tufanye nini?
Mbona usiongelelee hapa venye ulikuwa unapeana mimba? Ulikuwa unapeana mimba kwa msitu ama ni wapi?
Si nimekwambia. Hizi stories za text mi sijui zimetoka wapi.
Uko ile side ukiona hiyo matako imekuwa kubwa na bounce na hiyo. Ukiona hiyo mtoto wa shule una bounce na hiyo. We ni nani?
Mimi ni Baba Ryan.
Baba Ryan
Now comes unaniletea hizi text na text zenyewe sizijui.
tena unaenda kufanya birthday na mtoto wako hata ajuangi hata birthday cake ni nini? Surely.
Si nilikuwa na plan kumfanyia but upcoming yake.
Gani?
Ni nini Mama Ryan?
Ha. Oye, Buda, nataka uongee ukweli ama nilambishe hii simu yako hapa chini.
Si utulie. Usifanye hivyo.
No!
Sikiza. Hebu twende hivi, twende mtaa kwanza tuongee.
Usinishike, usinishike. Don't touch me.
Ni nini sasa? Mbona unataka kuleta drama hapo?
Nimekuvumilia.
Udem kwani amekwambia nini huyu dem?
Nimekuvumilia. Nikakuvumilia.
Udem mwenyewe ameshindwa na kutengeneza kwake alafu anakuambia vitu gani?
Huyu hata simjui.
Kwani udem ni lele?
I don't know, wewe mwenyewe ndio mnajuana.
Udem ni lele, anakudai.
Hizi message ni gani?
Udem anakudai.
Ananidai kivipi?
Sasa mi namdai aje? Kwani namjua?
Au kama hizi nini text zimetoka wapi, madam?
Si simu ni yako.
Si simu ni yako.
Simu ni yangu ndio. Like venye umemvuta tu pale amekuja na movie.
Okay, hizo message ni za lini? Juu hatujaandika sahi.
Talk.
Hizo ebu hizo text.
Talk.
Hizo text si zangu. Na usiponiamini, kama utaniamini ama umwamini, so unamwamini.
Ni za nani?
Let me tell you one thing. Hakuna mwenye naamini.
So umwamini.
First thing, hakuna kitu ninaamini.
Alafu mbona unakuja kuniambia?
Second thing, sikuamini.
Yes.
Nataka nijue.
Fanya hivi.
No, don't touch me.
Udem asikuharibie marriage ya 7 years, Ryan aanze kwa kuumia na life hapo. Umesikia?
Hata umie juu niko.
Ryan ataumia. Juu obvious.
Hata anaweza kaa vizuri bila.
Sikiza, udem hata sijui kwanza. In fact kwani wewe ni nini mbana?
Mimi nimefanya nini?
Let me
Si deal with your own issues.
Na ni nini nimekuja?
Mi nimefanya nini?
Kwani unamdai? Kwani umekuwa lele?
Ah, ah.
kivipi?
Alafu wewe sikiza.
Anaenda kivipi?
Talk.
Hebu tuende wewe.
No, hakuna mahali tunaenda. Kuja uniambie hizi story zote zimetoka wapi? I want to know. Tafadhali Buda, niambie.
So unataka tufanye aje?
Nataka nijue.
Nimekwambia sikiza Mama Ryan. Siku hizi nimekwambia fact. Sikia.
Nataka nijue nini kinaendelea hapa.
Na sasa hii usilete drama, tuko kwa barabara.
Hiyo drama yenye ulikuwa unafanya huko na malaya, huko unajua itakuja kwa kama drama.
Ah, fanya hivi Mama Ryan, sikiza.
I'm a drama queen if you don't know me.
Mimi nakujua in and out.
You know me.
Mimi nakujua.
So nataka nijue, uniambie ukweli.
So hizi vitu sikiza.
Msichana wenyewe wako 8 over under 18. Kitu ingine unamwambia atoe mimba.
Hapana, sikiza hivi Mama Ryan.
Si utamu ulikuwa mnakula wote? Alikuwa peke yake. Hiyo mimba alikuwa anakula peke yake.
Hizo text nimekwambia sijui mahali zimetoka na sijui zimeingiaje kwa nowadays ule demu amekudraftia.
Hebu ongea. Ongea kama mwanaume tafadhali.
Tuende kwa nyumba tuongee.
Tukesongu atanikana tafadhali.
Like haina maneno, acha ku catch feelings.
Ndekana kaku. I have to.
Sasa tufanye aje? Tuende kwa nyumba tubonge story. Achana na udem amekuja.
Juu nimeona hutaki kuongea ukweli.
Udem amekuja kuharibia your family.
Juu nimeona hutaki kubonga ukweli. Nataka nikuonyeshe.
Si nimekwambia ukweli? Unataka ukweli mgani?
Hutaki kubonga ukweli. Nataka kukuonyesha mimi ni nani. Okay? Bonga ukweli.
Nimekwambia ile ukweli. Hizo text sijui zimetoka wapi na simu ni yangu. Either zimedraftiwa na huyu demu unamuita ni best yako in fact. Hata sijui we, shida yako ni gani?
Mi sina shida yote. Mi si niko hapa. Mnaniuliza nini?
Sasa ujitoe ni nini?
Sasa si yuko hapa, mi niko hapa. Sasa kusimama kwa barabara ni sina shida.
Nataka kujua ukweli.
Ah, fanya hivi.
Nimekuvumilia.
Fanya hivi Mama Ryan, twende kwa nyumba tuongee. Please, usilete drama kwa barabara.
Don't touch me. I'm not your sweetheart from today. Everything will end here. Today itaishia hapa.
Hii ni mambo ya familia like mi na wewe.
Familia gani?
So unataka kuinclude watu wengine wa barabara wakusaidia na nini?
Kwa familia yetu kwa nini kwa boma yetu hakuna third party? But we mwenyewe simu ni yako.
So huyo umemuinclude. Udemu nikikuacha sasa hivi utaenda kukaa kwake.
Simu ni yako.
Simu ni yangu, sijakataa.
Aya, simu ni yako. Ni malaika ametoka mbinguni akuja angushe hiyo message kwa simu yako.
Phone ni yangu.
Mbona kuangusha kwangu?
Nowadays kuna drafting. Kuna mtu hatakii mwenzake familia yake iendelee. So unataka nikwambie?
Nani alisema hivyo?
Twende home. Twende home.
Don't touch me. Don't touch me.
Twende home. Twende home.
Don't touch me.
Twende home.
I'm no longer yours. Bongi, kuja hapa. Leo nataka ukasemee mbele.
Twende home.
No! Hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda.
So unataka aje?
Nataka kukuonyesha mimi ni nani.
Ah, twende home.
Hakuna mahali naenda.
Tumalize hii story.
Hakuna mahali naenda.
Alafu tujue way forward.
Tafadhali, hakuna mahali naenda. Come here.
Ni mbaya.
Acha nikuonyeshe mimi ni nani.
Shida yako ni gani?
Acha nikuonyeshe mimi ni nani. Acha nikuonyeshe mimi ni nani.
Sinajua mi nakujua kama Mama Ryan. Hiyo vitu zingine sijui.
Mama Ryan? Mama Ryan? Mama Ryan? Mama Ryan? Mimi saizi ndio unaweza nikumbuka mimi ni Mama Ryan?
Sikiza Mama Ryan, achana hizi, achana na hii story unataka kufanya.
Mimi ndio unaweza nikumbuka mimi ni Mama Ryan? Surely, mimi ni Mama Ryan. Hiyo time yote ulikuwa unafanya hivyo ulikuwa unaona mimi uko na Mama Ryan, si ndio?
Shida iko wapi?
Ulikuwa unakumbuka uko na Mama Ryan? Seriously?
Sasa imefikia hapo mpaka unaniweka pingu.
Yes. I have to do it. Juu hiyo ni mtoto wenyewe unaharibia maisha.
Sa
Mbona ukamwambia abort? What kind of a man are you?
si hizo ni text tu, mtu anaweza draft tu na zipatikane kwa simu.
Text gani? Text gani? Text gani? Zimetoka juu mbinguni zikakuja kuanguka kwa simu yako.
Sasa shida iko wapi, Mama Ryan?
Wewe ni malaika.
Madam, ni nini?
Sikiza bana,
Wewe ni malaika.
Ona.
Sasa unaona venye imekuwa huku.
Pingu ni ya.
Unaona hii? Mimi nakuanga ofisa. Kama hujaijua. Wacha huyu akasemee mbele. Tukanyange mbele.
Mara acha hii maneno iishe bana.
Acha ukasemee mbele. Mtoto wa miaka ngapi?
Achana hii maneno iishe bana.
Mtoto wa miaka ngapi?
Sasa unataka Ryan aumie mpaka lini? Udem kwani amekupea nini?
Mtoto wa miaka ngapi? Huyo mtoto unataka abort, si ndio?
Hizo ni text, hizo ni text.
Huyo ni mtoto mwenye umemwachia shule.
Hizo ni text. Mimi nakwambia mama.
Hebu tusonge, tusonge tuongelee mbele tafadhali.
Madam, so mnaenda police station ama?
Ubo umeona?
Mnaenda station?
Nenda station ukasemee mbele.
Si unipe basi namba yako juu mimi sitaki kwenda station.
07 hiyo ndio nitamaliza.
Ah, shika, andika hapa, andika hapa. Sawa, pe mic yangu. Sawa.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.